Sasa kiongozi wa chama atafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, yeye hasa, wengine wote tumepita pita tu, yeye ndo atatoa tamko fupi la kumkaribisha Sheikh Ponda kwa niaba ya chama kizima, nchi nzima. Akishalitoa tamko hilo, atamkabidhi zana mbili za kuanzia Sheikh Ponda ili awe mwanachama kamili wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo karibu kiongozi kwa lile la kwanza la ukaribisho, na baadaye tutamoderate lile la kukabidhiwa kadi na katiba. Karibu kiongozi.
Asante sana.
Mashindano ya makofi Sheikh Ponda akiwa na ndugu zangu, ninayo furaha hivi sasa kumwinua mpambanaji, mpiganaji wa kweli, mtetezi wa haki asiyechoka, mwadilifu wa viwango, anayetetea makundi yote, mwanaharakati kwa miaka mingi, mpenzi wa demokrasia, asiye na tamaa, anayependa haki, ambaye ameamua hivi leo jukwaa lake liwe ACT Wazalendo. Namleta jukwani Ponda Issa Ponda, tusimame! Makofi kwa wingi, piga makofi wote, Ponda, Ponda. Haya, asanteni. Mkiwa mkae, wengine mtawanyima nafasi za kushuhudia historia. Kwa hiyo kiongozi wa chama anamkabidhi Sheikh Ponda kadi yake. Makofi kwa tukio hilo la kihistoria litalokumbukwa miaka mingi. Sheikh Ponda ameshakabidhiwa kadi, sasa waonyeshe Watanzania kwa uthibitisho. Asante sana. Ameshaitia kadi mfukoni, sasa anakabidhiwa katiba ya chama chetu. Haya, Sheikh Ponda, wathibitishie Watanzania umepewa mwongozo muhimu wa chama chetu. Makofi mengi kwake Sheikh Ponda na salamu ya chama chetu, mkono mwingine juu. Sheikh Ponda mkono wa kulia. Wataalamu wananiambia hapo tunapata kitu cha historia kubwa sana. Raha sio raha. Na picha ya pamoja ya Sheikh Ponda na kiongozi wakiwa pamoja.